Mungu kiongozi. Pande zote, pande mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, pande zote, Mungu utawala mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, pande zote, Mungu utawala. Wanajeshi wa Yesu kwa pamoja, piga kwata, tushindane na vita vya muovu, piga kwata, tulijenge kanisa lake Mungu, piga kwata. Wanajeshi wa Yesu kwa pamoja, piga kwata, tushindane na vita vya muovu, piga kwata. Tulijenge kanisa lake Mungu, piga kwata. Ae, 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 ae. Mimi ni shujaa, shujaa, shujaa wa Yesu. Shujaa wa nani? Mimi shujaa. Shujaa wa nani? Mimi ni shujaa, shujaa, shujaa wa Yesu. Shujaa wa nani? Oh, mimi shujaa. Oh, shujaa wa nani? Haya sasa. One, two, three.
Asante, asante, tuwapige makofi ndugu kwaya.
Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hakuna haja niwaandikie, maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wana wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kwa kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tumejivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Hili ndilo neno la Bwana.
Jackson hayupo, yeye yuko Shinyanga. Wakati tumeenda Shinyanga tulimpata mlezi kule wa Nuru Kwaya. Ningeomba na viongozi wa Nuru Kwaya basi mkikaa nyuma yao itakuwa ni jambo zuri kidogo. Hawa ndio walezi wenu, Wendrin Karugutu, maana yake Wendrin pamoja na mke wake moja kwa moja, na Jackson Gakara pamoja na mke wake. Naomba kanisa tukae. 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliyo mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali wajifanyao vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Niombe tusimame kanisa, walau tupate korasi fupi ya wimbo wa kuabudu. Praise mkituongoza, naomba tupige magoti. Tunaweza tukapiga magoti hata kwa niaba ya wengine ambao hawapo mbali, sisi tuliosogea hapa tuwaombee, maana kuwa mlezi kama tulivyosema kwenye neno la Mungu ni kufanya kwa moyo. Asante, asante sana. Naomba kila wote walionyoosha mikono yao kwa ajili ya sadaka ya ununuzi wa gari, Mungu awabariki sana. Na nina hakika siku moja tutakwenda kuizindua hii gari. Asante Pastor, naomba mrudi. Halafu mtatuhesabia kabla ya kutoka. Tukishatoka hapo mtasema ziko shilingi ngapi.
Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza. Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza Baba, mimi sina mwingine.